Mtumbadi mwanzoni unafukuzia zinasumbua, unaunga nayo. Ukishamaliza ukishafanikisha mchongo, inakuwa zamu yake inaanza kufukuzia mtumbadi, nataka mahusiano. Unakimbia mpaka baadaye inaona
Hamna mume hapa.
ndio ruhu fambu mdogo wangu, leo kwako kesho kwangu, unaunga nayo baadaye na unatuma message ya ijibu, baadaye mambo yanachange, inaanza kutuma message ujibu, inaunga nayo inataka mahusiano, baadaye inachoka. Mwaisa inasema
Hamna mume hapa.
haya mtumbadi Mwaisa, ndio mbunge baba, achukue fomu Mwaisa.
Wanakukoli Mwaisa tu uchukue fomu.
Soka hapo hapa. Nishashtuka maniga, mna feki sana. Mmeona natupia micheni, makoti, vinjunga, miglasi fulani. Nataka nitenguliwe nipoteze uongozi, mnaniambia nitie nia.
Cheese. My nigga on a fake cheese.
Soka hapo hapa, mna feki sana maniga.
My nigga on a fake cheese.
Feki niga, feki niga.
Squeeze my nigga on a fake cheese. My nigga don't trust no nigga.
Yaani kanyonyoma kakisikia ubwabwa kanajifanya kana usingizi, mpakulieni. Mimi sasa mnachelewesha ubwabwa, mimi nikisikia usingizi imefanya homework alafu nipakulie msosi.
Hizi mtumbadi unafua na mashuka alafu pisi unakuta ijaja inakera keji keji, ngoja tufue tu, hata isipokuja ni usafi. Kama keji keji, unafikiri wanagonga hamna. Keji keji, mtu unafua keji vizuri, alafu keji pisi isije kukutembelea. Keji pisi yenyewe ya kawaida keji, alafu ndo zinarika za kawaida hizi. Mtu yaani unashikwa na hasira, alafu ukikumbuka wenzio unashikwa na bebe zao, wewe unashikwa na hasira, inakera. Soka kwa kwani wamefungwa? Wamefungwa na leo. Leo. Wamefungwa ngapi? Mwaisa, basi bora tu kujitoa muhanga, wezekani maisha ya kuendesha, waifu naye ya kuendesha. Ah, nitakusanisha nilambe umeme hapa. Acha uzembe we Mwaisa. Maisha yaendi hivyo, mwanaume kupambana. Ila live Mwaisa, mwanaume kupambana. Maisha yanakuendesha, waifu ndoa inakuendesha, madeni. Bacha tu urambe hasi na chanya uende tu. We Mwaisa, ukifa wataoa waifu, ukifa tu watu wanaoa. Wataoa waifu. So kapo hapa mna kuramba hasi na chanya. Yaani aje mwingine aoe waifu wangu. Mshiwa kashinda nyumbani leo sijui. Jamaa maswali yake hapa mnoko kweli. Utafikiria kwa kuferi shule. Utasikia tu hapa, wewe usubiri. Jifanye naangalia taarifa ya habari, bora tu karantini ishi na hii corona, warudi makazini. We, umeoga wewe? Ila na wewe mzee. Sasa ningekuwa sijaoga ningekuwa nimekaa kwenye makochi hapa. Eh?